Ndugu yako huyo mjomba.
Eh.
Mjomba, unaona umechukua muda kidogo.
Ah.
Wewe bwana acha tu.
Eh?
Hajafika huyu jamaa.
Mpaka umepungua.
Hajafika?
Bado mwenyekiti hajafika, ndio tupo tunamsikilizia.
Yaani huyu anapendaga kufanya vitu vyake huku anavuta sigara.
Ah, umejuaje mama?
Na ukivuta sigara si unavitengeneza?
Eh.
Eh, yani unavisogeza karibu kama unavisukuma nyie, nendeni, nendeni.
Ala.
Pumbavu wewe.
Bwana mkubwa wewe.
Conversation.
Ah, mwenyekiti kafika.
Ya bwana, njoo.
Eh?
Njoo mara moja, njoo.
Mwenyekiti kawaida yake vikao.
Njoo.
Yaani kwenye kikao kuna kikao kingine pembeni kidogo.
Wewe mheshimiwa, elewa kama mimi na wewe tuna nani, tunatakiwa tuzungumze, tuna
Ne. Nalitambua hilo.
Ah, si umeniita huku?
Nalijua.
Ndio bwana mkubwa.
Sikia nikwambie bwana.
Ehe.
Sikia nikwambie bwana.
Pale kwanza tumekusubiri muda mrefu sana.
We, sikia nikwambie wewe.
Umeelewa? Ndio.
Wewe mke wako unampenda?
Mimi mke wangu nampenda sana. Yaani hapo kinipasua hapa hivi, unakutana na jina la Tausi.
Eh.
Tena nilikupo na nani moja kwa nataka nimchore tattoo kabisa, niandike hapa Tausi.
Hapa. Sasa wewe ukimchola hapa kwa mfano umekosana, unafutana nini? Unachora nini tena?
Tumegombana kabisa, tumeachana.
Eh.
Anajipiga tu moja kwa moja inakuwa kama Mad Max.
Ah. Nimeona kwa macho yangu mkeo ana mahusiano na Dogobeti.
Dagobeti huyu miwani.
Kabisa.
Acha masiala yako bwana. Dagobeti tumekaa naye muda wote hapa.
Ishara mapenzi, wana tabasamu, wanakumbatiana, yani hivyo. Mimi si nakwambia.
Ah.
Sasa sikia nikwambie. Kwa macho yangu wewe jifanye kama uko na mkeo unaongea naye, alafu uone. Utaona mwenyewe mapenzi yanavyoonekana.
Na mapenzi hayajifichi.
Hajifichi.
Unajua hapa tumekaa, huyu Dagobeti alitoka alizunguka hivi nyuma, akasema anaenda chooni.
Yeah. Umo umo.
Kwa hiyo wewe ndio umewaona.
Umo umo.
Ah, na mapenzi bwana jinsi alivyo mke wako kama hata dakika 5 watu anamaliza. Wewe njoo njoo.
Sikia nikwambie. Ah ah, wewe malize, mwite mkeo, mimi nakuja.
Nini?
Alafu uone. Mimi
Si ndo nataka nawe pia uwe shahidi.
ikishaona pale na mimi nasogea kuhakikisha sasa umeona?
Tulia.
Sasa je?
Ndio jambo la msingi, umeelewa hiyo? Eh.
Vipi tena?
Bwana mkubwa yuko.
Ana dharura.
Where is the Mr. Chairperson?
Mke wangu.
Sasa wewe mtu anazaula wakati tuna mazungumzo.
Bana kaa pale bana.
Na katugandisha
Eh?
Kaa pale basi.
hapa sisi bwana.
Wewe mkali.
Sawa, mimi mkali.
Wewe mkali sana.
Wewe ndio mimi mkali. Haya, kaa pale basi.
Hebu rudi huku. Atatuelezea, hebu tudadafulie kidogo ehe.
Eh, wewe bwana. Kwa hiyo dharura gani wewe umemkumba?
Mke wangu. Hebu njoo mara moja.
Ndio mimi sipendi kukaa hadharani, umenielewa?
Yaani anashindwa hata kutuelewesha kitu gani kimemkuta huyo mtu.
Ah. Umeona eh? Kumbe kweli pumbavu.
Baba wewe, umeelewa?
Mnatabasamuliana, umeona mnavyochekeana?
Hebu tulia, umeelewa? Mimi kuamulia sio kama nashindwa kuamulia.
Mnaona yes, yes.
Wewe mimi sio kama nashindwa kuamulia.
Wanachekeana na mke wangu, wanachekeana na mke wangu.
Nani?
Wanachekeana na mke wangu, hujaona?
Wewe mimi wewe acha mali ya umma.
Wanachekeana na mke wangu na kuua.
Mwachie mwenzako.
Yaani ushahidi wote ninao.
Wewe.
Niache wewe bwana, hebu niache kwanza. Huo mguu unachuma mwenzako nipata ajali ya pikipiki pale roundabout ya Kigogo.
Na kumbe una pole pole.
Hebu uache. Vuta mguu huko.
Tulieni sasa wewe amulia mwenzio.
Ukitaka kuvuta vuta.
Wewe.
Wewe si unavuta mguu wangu, huo sio mguu wake.
Eh.
Mguu wangu huu huku ndo hauna chuma, huu wa chini.
Basi piganeni vizuri nijue jinsi ya kuvuta mguu huku.
Ah, vuta mguu huko.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Mimi nitaongea naye. Nitakaa naye, nitaongea naye. Hii tabia sijaipenda. Kwa sababu mtoto wa kike unavolia, roho yangu inauma sana. Usilie. Tulia. Cool down. Tulia. Wewe utakaa hapa bila tatizo, mimi nitamwita, nitaongea naye na mambo yatakaa sawa sawa. Sijui umenielewa? Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Njoo ndani. Njoo. Leta. Mambo gani? Mambo gani ya mtoto wa kike? Unamfukuza fukuzaje? Jamani. Eh bwana, mimi nimekuita hapa. Nimekuita hapa, lengo ni moja. Kuhusu wewe na mkeo. Kwa unataka kuniambia humtaki kwa moyo wako,
Yaani kwa moyo wangu, kwa nguvu zangu na kwa kutimiza wajibu simtaki kabisa.
kwa nguvu zako?
Kwa sababu yule mwanamke kwao kwanza ni maskini.
Amekosa.
Umeelewa eh? Alafu mimi nilikopo nawasaidia.
Amekosa sana.
Babake anapiga simu, oh mwanangu huko hakuna hela, nikituma shilingi 1000 kama shilingi 10,000.
Ah.
Lakini bado ameshindwa kuheshimu hata hiyo. Anakwenda kutembea na mtu wa karibu yangu mimi.
Aha.
Oh, wow.
Aha.
Yaani yule nikimwona anatokea hivi mimi napita hivi. Na akiniona mimi nimepanda gari ujue yeye ashuke. Kiukweli kabisa nitakuja kumpiga nimuue, simtaki katika maisha yangu. Na ukiniita hapa uniite kwa masala ya maana.
Sawa. Nitakuita kwenye vitu vya msingi.
Ndio maana yake.
Sirudii.
Naomba niondoke.
Aha.
Wewe ndio ushanichanganya. Kwa heri.
Sawa.
Mambo ajabu ajabu nafikiri mimi nakaa.
Aha.
Mwanamke yule sijui ajui zake babu.
Aha. Tausi. Tausi. Njoo. Njoo. Usilie. Najua unalia kwa sababu umesikia kila kitu. Umesikia. Sasa wewe inatakiwa usilie, unakaza roho ya Rabi. Kwa mali alizoziacha baba, unatakiwa utulize akili yako. Sio, umenielewa? Umeelewa? Unajua, nadhani.
Tulia tu. Vitu vya kawaida tu ndani ya kupika, si nini, vyakula vipo humo ndani, pilau si nini, vitu vidogo vidogo hivi si nini, mifugo iko huko ya kutosha. Hebu angalia utapata shida gani kwangu? Utapata shida gani kwa mfano, utapata shida gani? Alafu mimi siwezi kukubali wewe ukalia kwenye maisha yako. Hapo unapoongea hapo roho inaniuma sana unapolia. Siwezi kukubali ukalia hata sitaki, sitaki. Si umeelewa? Umeelewa eh? Umeelewa? Basi ni vitu vya kawaida hivyo kwenye mapenzi, watu mtu akikuacha unajipanga, unaisha maisha mengine. Hata hivyo maisha tu yanaendelea, si umeelewa? Kawaida tu mama eh? Usijali sawa? Tutaishi. Futa machozi basi, futa machozi. Futa mama. Ni vitu vingine unajua.
Yaani mfano mimi ndo ningekuwa wewe. Hivi kila siku mke wako anavyokugombania kama mpira wa kona, ndo mimi yani. Saizi yule mwanamke kama hayupo kwao, talaka 215 nimemwandikia, nimembebea katika tipa. Akifika kwao zinabinuliwa namna hii, kila mtu anapata, shangazi, mjomba, sijui mama mdogo, kila mtu anachukua talaka yake. Kama sio hivyo basi angekuwa yupo kaburini, kwa sababu ningepiga ningeua.
Bwana.
Ehe. Sasa wewe kila siku unaonewa onewa, mke wako anakupiga, lakini bado umeng'ang'ana tu, upo, yani stili kwamba yani umempenda sana au vipi? Unatuzalilisha sisi wanaume. Unaniona mimi mke wangu kazingua kidogo tu, nimepiga na kaondoka moja kwa moja.
Du.
Sijui umeelewa? Sasa hivi niko free. Wanaume waliooa wakishaachaga mwanamke hawarudi kuoa tena, wanakuwepo wale wadonyodonyo, tunadonyoa donyoa, tunadonyoa donyoa namna hiyo. Yoyote anaweza kaingia ndani na kutoka, sio kuishi moja kwa moja.
Donya.
Sasa hivi nina magoma naingizaga usiku.
Wi mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Lakini mi hapa Mwalimu Baba aliniambia wewe hapo jambo moja. Ukimwangalia mtu usoni au askari anamwangalia mtu usoni anajua huyu muongo.
Nani?
Umeelewa? Yaani wewe unavyoonyesha macho yako, umeelewa? Unaonyesha zaidi unampenda mke wako.
Mimi? Ha? Mimi nimpende mke wangu? Ah! Yaani wewe ndugu yangu huna kweli la kuongea. Hapa moyoni mke wangu hayupo kabisa, kafutika. Hivi ninavyokuambia.
Wewe tuendelee kusuka ukili. Wewe unaonekana kabisa wewe ni muongo.
Baba, sijui nikwambie uchukue bisu labda unipige hapa unibalalue, alafu uangalie kama kuna jina tala mke wangu.
Wewe kwa hiyo wewe huna habari kabisa na mke wako.
Kabisa kabisa kabisa. Mwanamke yule amefanya dhambi kubwa. Hiyo hata katika vitabu vya dini haitakiwi, hairuhusiwi, imeandikwa kabisa. Mwanamke ukimfumania una haki ya kumwacha. Sasa nimemfumania wa nini tena?
Mi bwana hata nikifumania kwa yule anavyoonekana nikumsamehe, kwa sababu hata nikimfumania ananipiga mimi.
Ha?
Bwana mimi naelekea kwa anko kwa sababu jana usiku nilishikwa na homa. Sasa sijui alijua ufupi, amejua mtoto, ameniandikia vidonge vya mtoto.
Wewe sikia ngombe kitu kimoja. Usiniletee uchizi.
Nini?
Ukikaa na mimi usinitajie huyo anko wako.
Nini?
Sio Dagobeti.
Kwa nini sasa wewe humtaki?
Sitaki. Kwani hujui ndio yeye anatembea na mke wangu?
Sasa unamkalikia.
Sitaki sasa.
Wewe unamkalikia nani, umeelewa?
Wewe hapo nimekwambia.
Wewe kawaida wewe.
Kawaida wapi wakati tunazungumza hapa? Nenda zako hapo.
Acha ukali, umeelewa?
Nini?
Wewe acha ukali.
Wewe mke wako anakugusa, mimi nakuua na kufikia hapa hapa.
Sema wewe kunizika kweli. Kunizika umekuwa muelewa.
Nakunchezea mimi wewe.
Ila usiwe mkali wewe usiwe mkali.
Kwenda bwana huko.
Wewe usiwe mkali.
Ha!
Usinikalikie. Umeelewa?
Ha!
Nini?
Wewe unaninyoshea mimi kidole? Ha!
Wewe mbona unanyanyuka? Mbona unanyanyuka?
Wewe unaninyoshea mimi kidole.
Umetafuta jiwe.
Hujawahi kunijua katika maisha yako. Yaani nataka nikuonyeshe action moja tu ambayo hujawahi kuipata katika maisha yako wewe. Yuko wapi mpumbavu? Mjinga mmoja. Ungetulia hapa uone kama sijakupiga na gogo mimi nikakupasua. Pumbavu mkubwa. Unaniletea mikwala mimi tunagonga ukuta hivi. Hivi unagonga ukuta hivi. Jinga ni. Kikaa na mimi usimzungumzie mjomba wako. Zungumza vitu vinaendelea na hii nyumba.
La.
We, umeelewa?
Vipi? Vipi mbele?
Umeelewa chezo?
Nini? Kuna nini?
Umeelewa chezo?
Chezo gani? Hebu sema basi, maana umenistua umekuja huko yau yau. Nini tena tatizo?
Ni mimi nataka wewe hapo nikupe ubuyu sana.
Ubuyu wa Babu Isa?
Babu Isa?
Wa pilipili?
Ah, we so ubuyu huo nataka nikupatie ubuyu wenyewe.
Ah, sasa wewe kuna ubuyu gani hapa mzuri kuliko wa Pemba?
Ah, we ndio maana ulikuwa wewe unanipa uelewa mgumu kukuelewesha, umeelewa?
Wa Kachube?
We achana na Kachube.
Upi huo?
Ubuyu wa Kachube wa makuti. Achana nao.
Asi ndio niambie sasa ubuyu gani? Mimi nataka nijue una ladha gani huo?
Ubuyu wa mwenyekiti sana.
Mwenyekiti kaanza lini hiyo biashara?
Ah, mimi bwana unanipa wakati mgumu kukuelewesha.
Ah, wewe nikupake mafuta.
Ah, we acha mambo ya mafuta, umeelewa?
Ah, maki mwenyewe ndo unasema nakupa wakati mgumu upi?
Ndio mimi nataka nikupe ubuyu, twende kwanza ubuyu nataka nikupe wa moto moto. Mimi sijalizika wewe kukaa hapa.
Ubuyu gani sasa, si ndio niambie?
Nje, nifuate. Wewe njoo.
Sasa wewe uongee vitu sikuelewi, mara ubuyu, mara umefanya nini?
Yaani wengine umbea tunapotafuta wewe hujui.
Unaenda nyumbani?
Ingia ndani. Ingia ndani. Umeelewa?
Ehe.
Wewe baba mwenye nyumba.
He?
Wewe baba mwenye nyumba.
Si tumenitoa hapo hapo.
Ndio.
Ehe.
Ah, njoo. Njoo.
Eh. Jamani, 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 jamani.
Umeelewa?
Haya, niambie.
Wewe mke wako kaenda wapi?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba ubuyu umbea
Kwa hiyo wewe unataka Vingto?
umebaki na rangi kwenye ulimi. Sawa, nipe ni.
Huyu kumbe kacheza mambo ya kitoto huyu.
Ah, mimi tena unaambia maswala hayo. Mimi mpaka sipadipu.
Si ndio? Ndio, umeelewa. Wewe nikuulize swali.
Eh.
Wewe mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko Mbinga.
Yaani wewe unaibiwa kama wanavyoimba watu, unaibiwa ndio wewe.
Hakuna kitu kama hicho. Mke wangu sasa hivi ana wiki ya pili yuko Mbinga na anaongeaga mpaka na babu yake kule kijijini. Tunazungumza tena, nasikia kabisa hivi mlio wa jembe wanalima chwa chwa, ndio niko na babu hapa. Eh.
Wewe unasifiwa kitambi I like that, ndio wewe.
Mbona nichanganya?
Yaani ni hivi, umeelewa? Mpaka dakika hii mke wako yuko sehemu nimemuona.
Yuko wapi bwana?
We, mke wako yuko kwa mwenyekiti.
Mrongo.
Mi so mlongo nasema su nang'ata kidole.
Wewe mrongo bwana, mke wangu mimi hapa nakwambiaje? Yuko Mbinga na naongea naye.
Sio Mbinga, nimemuona kwa mwenyekiti wa Weapo anakula malavidavi. Anambusu wakati mwingine anampa ile ulimi wako.
We Na wewe ujue mpaka unasema ujue hilo jambo ujue kweli.
Sinaga uongo kwenye umbea.
Hebu funga huo mlango hapo.
Kwa hiyo ndio unaelekea?
Funga huo mlango hapo.
Kufungia.
Sawa.
Wewe fanya haraka.
Nafanya.
Ile gudi gudi.
Hapa ndo Mbinga.
Baba baby.
Siongee na wewe chawa. Hapa ndo Mbinga.
Shida nini? Shida nini?
Nilipokuambia uondoke, simekwambia uende nyumbani kwenu. Hapa ndo nyumbani kwenu hapa.
Kwa hiyo umenipangia kwenda nyumbani, umenifukuza kwako. Wewe unihitaji? Ukisema cha nini wenzako watakipata lini? Ulinikataa na mimi sikutaki. Tena sitaki unifuatilie.
Nani shahidi? Nani shahidi mpaka nimesema kwamba sikutaki? Eh? Hivi kuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akasema hamtaki mke wake alafu akasema moja kwa moja?
Wewe kijana. Wewe. Unapoongea na vyombo vya dola uwe na msimamo na mtu mwenye akili timamu.
Wewe, mimi naongea na mke wangu.
Eh?
Tena hilo neno futa.
Futa.
Mimi sio mkeo.
Futa.
Ulinikataa, ukanikana eti mkeo wangu. Unajua mwanamke wewe?
Futa.
Unajua mwanamke?
Futa.
Maana yangu kwambia wewe ndio nyumbani kwenu. Sawa? Ni nyumbani kwenu moja kwa moja. Lakini sio kuendelea kunitia aibu hivi. Hivi ni nini sasa hivi? Alafu nakuja kutembea na mwenyekiti. Eh?
Aibu wakati wewe ndio umeniambia ondoka. Nini sasa?
Huwezi kupanda usafiri moja kwa moja bila kuchimba dawa.
Wewe
Nenda ndani.
Kila alipokuwa akiniona mimi anafurahi. Kila alipokuwa akiniona mimi anafurahi. Sielewi sasa, ghafla tu nimeshangaa yule mwenyekiti alimuita baba mwenye nyumba yako. Chobingo.
Wanaitana pembeni.
Alivyorudi bwana, mimi nimevamiwa pale. Nimechezea kipondo na nimepigwa marufuku nisifike tena kwa mwenyekiti. Kwa hiyo hisia zangu mimi zinavyonituma, nahisi ni mwenyekiti ndiye atakuwa amesababisha yote. Kwa sababu hata mke wangu mimi mwenyekiti ndiye alianza kunipa Stori za uongo, za kinafiki, za kuonekana mke wangu sijui ananifanyia hivi na hivi, mke wangu muuni, kumbe anatengeneza tu dili. Na nimemwacha kweli mke wangu, roho inaniuma sana. Ndio hivyo, mimi sitembei naye yule.
Yaani hapo nimegundua kitu kimoja. Unajua uwalaza na kipara vyote ni kitu kimoja.
Kweli.
Sema upara analeta Mwenyezi Mungu, alafu upara huu wa kawaida anachonga mwanadamu. Umenielewa? Hapa inaonyesha kabisa hapo mwenyekiti ndo anaonekana anaweka kielele.
Sana.
Umenielewa?
Ndio.
Inaonekana mwenyekiti ni kama chawa. Mimi nimeelewa. Kwa maana hiyo basi mimi naomba unisaidie jambo moja. Nimeelewa chezo. Na ninavyokuambia hivi ninavyokuambia nimemuona mwenyekiti, umenielewa? Yuko na demu wa baba mwenye nyumba.
Acha bwana.
Ehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama inawezekana kwa ridhaa yako, lakini twenzetu kwa baba mwenye nyumba.
Sasa mimi naweza kanigonga kule tena.
Hawezi ushakuwa mtu mzima unaruhusu vipi mtu akugonge? Umeelewa?
Siwezi kukubali.
Huwezi kukubali wewe, twenzetu nifuate. Mimi nishaelewa kuna namna ya michezo ni ya kitenge.